Yeye na mabalaa ama kwa lengo la kumuondoshea mitihani, yani mtu akawa amevaa vitu hivyo katika mwili wake akiwa na lengo hilo. Naam, tuliweza kuona jana katika aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ikiwa ni kuwauliza hao mushrikuni, hao wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hivyo vitu ambavyo wao wanavyomshirikishia Allah subhanahu wa ta'ala. Qul afara'aytum ma tad'una min duni llah in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu durrihi au aradani birahma hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiya Allahu alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Pia vile vile tukaona kunako hadithi ambapo tunashuhudia kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuta moja katika watu akiwa amevaa bangili la shaba katika mkononi mwake, akamuuliza ni kwa ajili ya nini? Akamwambia nimevaa hii bangili mkononi mwangu, tena bangili ya shaba ilikuwa. Akasema kwamba kwa lengo la kumkinga yeye ama kumtibia yeye kutokamana na ugonjwa ulikuwa unafahamika ugonjwa wa wahina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia litoe hilo, kwa sababu halitakuzidishia chochote ila ni unyonge, na pia vile vile ukifa na hali hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kufaulu, kuonesha kwamba ni katika shirki, ni katika shirki mtu kuvaa mabangili mabangili katika mkono ama kujifunga uzi katika mkono kwa lengo la kumuondoshea yeye mabalaa ama kwa lengo la kumkinga yeye na chochote. Sasa leo biidhnillahi taala tutaingia katika hadithi nyingine ambayo hadithi hii hasa katika mlango huu wa kuvaa vitu katika mwili ikiwa ni mabangili ama uzi ama chochote kile mfano wa hayo ambayo imezunguka mwili kwa lengo la kukinga ama kwa lengo la kuondosha mabalaa. Tunaingia katika hadithi ambayo ameitaja hapa Sheikh Al-Allama Muhammad bin Abdullah Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, anasema walahu an Uqbah bin Amir radiyallahu anhu, kutoka kwa al-Imamu Ahmad, yani ndio maana walahu ay waruya al-Imamu Ahmad, anapokea al-Imamu Ahmad rahimahullah hadithi kutoka kwa Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, anasema man ta'allaqa tamimatan, man ta'allaqa tamimatan, yoyote yule mwenye kutundika hirizi. Tamima ni hirizi. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ta'allaqa tamimatan, yoyote mwenye kutundika hirizi, ay allaqaha alayhi au ala ghairihi mu'taqidan biha, yule atakayetundika hiyo hirizi akaitundika kwake yeye au kwa mtu mwingine. Mathalan, anaweza akajiwekea yeye mwenyewe hiyo hirizi au akamwekea mtu mwingine, mathalan ndugu yake ama mtoto wake, na hasa kwa watoto wadogo. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ta'allaqa tamimatan, yule mwenye kutundika hiyo hirizi. Watamimatu kharazatun kanat alarabu tualliquha ala auladihim, na tamima ni vitu mfano wa shanga hivi Ama kitu chochote kile ambacho ndani yake kuna vitu, kitu hicho kanat al-arab, walikuwa Waarabu yualliquha ala auladihim, wakikifunga ama wakikitundika kwa watoto wao, yattaquna biha alain, wakiwa wanawakinga hao watoto wao na kijicho.
Karatasi ni kubwa sana. Asirudishe mahali umetoa sasa kuona mkubwa hapo.
Hiyo ndio inaitwa tamima kwa lugha ya Kiswahili, ama kwa lugha rahisi inafahamika kwa jina la hirizi. Walikuwa wakiwatundikia Waarabu watoto wao ama wakiwafunga katika miili yao kwa lengo la kuwakinga hao watoto wao kutokamana na kijicho, kama vile tunavyoona leo baadhi ya watu namna wanavyofanya kwa watoto wao ama hata kwa wao, huwa wakawafunga watoto wao hirizi mikononi, kwenye mapaja yao ama kwenye shingo zao, wanawafunga watoto wao vitu kama hivi, wakiwa na itikadi ya kwamba vitu hivi vinawakinga wao na mabalaa, vinawakinga wao na mikosi na nuksi ama na chochote kile. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya leo tutakao kuwa nayo, man taallaqa tamimatan, yule mwenye kutundika hiyo hirizi, fala atamma Allahu lah, fala atamma Allahu lah. Hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala asimtimizie mambo yake. Anasema Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah, hadha du'aun alayhi bi an la yutimma Allahu umura. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwombea huyu mtu mwenye kufunga ama mwenye kutundika hirizi, Allah subhanahu wa ta'ala asimtimizie mambo yake. Waman ta'allaqa wad'atan fala wada'a Allahu lah, na yule mwenye kutundika wada. Wada, nafikiri kwa wale watu wanaokaa ufukweni mabaharini huko, watu wenye ukanda wa bahari watakuwa wanafahamu kule baharini kuna vile vitu vinaitwa kama mfano wa magamba ya konokono ama kome, zile ndo zinaitwa wada, ambapo hapa Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah anaelezea, anasema alwada'atu shay'un yakhruju min albahri yushbihu as-sadafa yattaquna bihi al-ain. Hiyo alwada ni kitu ambacho kinatoka baharini kinachofanana kama gamba la konokono ama kome, wanaita wenyewe sheli zile za baharini. Kuna vitu vidogo vidogo sana, mfano wa sheli ama mfano wa magamba ya konokono. Nafikiri kwa wale ukanda wa bahari wanafahamu. Kama ninayo hapa, naam, nafikiri hizo hapo zinaonekana kwa uzuri sana sana, huwa zinapatikana kwa wale watu wanaokaa ukanda wa bahari. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule mwenye kutundika hizo akatengeneza hizo kwa lengo la kuwa ndiyo kinga yake ya kumkinga yeye na yattaquna bihi al-ain, yani akiwa anaweka hiyo kwa lengo la kumlinda yeye na kijicho ama na chochote, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fala wadaa Allahu lahu, ay la ja'alahu fi da'atin wa sukunin au la khaffafa Allahu anhu ma yakhafu. Pia Mtume akamwombea dua mtu huyu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asimjalie yeye kupata raha na utulivu, au Allah subhanahu wa ta'ala asimfanyie wepesi kile ambacho yeye anachokiogopa. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, manake hii riwaya ya kwanza ameipokea Imamu Ahmad, akaipokea Imamu Ibn Hibban wal Hakim. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, riwaya hii anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ta'allaqa tamimatan, yule mwenye kutundika hiyo hirizi, faqad ashraka, basi mtu huyo amefanya shirki. Moja kwa moja anaingia katika shirki, yule mwenye kujitundikia nini? Hirizi.
Na tamima ama hirizi kama tulivyoeleza hapa ni kile ambacho walikuwa wakitumia, maanake Mtume aliyokuta Waarabu wakitumia hiyo kuwatundikia watoto ama kuwao wenyewe kuwafungia watoto ama wao wenyewe kujiwekea katika miili yao kwa lengo la kujikinga na kijicho ama kujikinga na uchawi ama kujikinga na mabalaa na chochote kile. Kwa hivyo mtu mwenye kutumia hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqad ashraka, mtu huyo amefanya shirki, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tunakwenda pamoja mpaka hapa. Man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, yule mwenye kutundika hirizi huyo mtu amefanya shirki, ambapo tunaona sana leo hii hasa mtu mwenyewe kujiwekea katika mwili wake kajifungia hirizi hapa mkononi, ambapo kule ndani kunakuwa kuna vitu vimewekwa vya kishirikina, ama kama ni karatasi itakuwa imeandikwa maneno ya kishirikina, ama maneno yoyote yale yakaandikwa katika, kama ni karatasi ama katika kitambaa, mtu akafungwa nayo katika mkono wake, ama akawekwa shingoni, ama akawekwa katika mguu, sehemu yoyote ile katika mwili wake, ama wanapewa watoto. Hasa huwa tunashuhudia kwa watoto wadogo, watoto wachanga wale wamezaliwa, anakuta amewekwa lihirizi hapa mkononi, fungwa hapa likitambaa leusi mkononi hapa, ama shingoni, ama mguuni, amewekwa kitu chochote, ima atakuwa nimefungwa ili likitambaa, ama amewekwa bangili, ama chochote kile amewekwa katika mwili wake kwa lengo la kwamba hii inamkinga mtoto wangu, ama hii inamsaidia yeye na uchawi na ushirikina na chochote. Basi mwenye kufanya hivi, mtu huyu moja kwa moja ameingia katika shirki, moja kwa moja. Man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, ameingia katika shirki. Haya, qala Sheikh Al-Fawzani hafidhahullah, المعنى الإجمالي للحديثين, maana ya moja kwa moja, maana ya ujumla ya hii hadithi mbili. Hadithi ya kwanza, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu wa man ta'allaqa wad'atan fala wada'a Allahu lahu. Na hadithi ya pili hii, man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka. Almaana alijmali lilhadithain anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Sheikh Al-Fawzani hafidhahullah, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yad'u ala man ista'mala tamaima ya'taqidu fiha dafa'a ad-durar bi an ya'kisa Allahu qasdahu wa la yutimma lahu umrahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya kwanza ameanza kuwaombea ama ameanza kumwombea yule ambaye anatumia hirizi akiwa na itikadi kwamba hirizi hiyo inamkinga yeye na madhara, inamsaidia yeye, inamtibu kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu huyo an yakisa Allahu qasdahu, Allah subhanahu wa ta'ala ampe kinyume na yale makusudio yake aliyokusudia. Yani huyu ametumia hirizi kwa kusudio kwamba mimi inanisaidia, inanikinga. Sasa Mtume akamwombea apate kinyume, wala yutimma lahu umurahu, na Allah subhanahu wa ta'ala asitekeleze yale mambo yake ambayo ameyakusudia kuyapata ama kufaidika ama kupata manufaa kulingana na ile hirizi ambayo anaitumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua hiyo, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lah wa man ta'allaqa wada'atan, na yule mwenye kutundika hizo ambazo nimezionyesha hapo, sheli hivyo visheli vya baharini, Allah subhanahu wa ta'ala pia asimtimizie mambo yake wala asitimize haja zake wala asimkhafifishie wala asimfanyie wepesi yale anayopitia katika mitihani. Yani ikawa mtu anapitia ima ni mitihani au ni maradhi, alafu akatumia hirizi kama kumtibia, basi Mtume ameshaomba dua huyu mtu asifanikiwe kwa hii tiba anayoifanya. Kwa sababu gani? Man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, yule mwenye kutumia hiyo hirizi akitundika kujiwekea kama tiba, Basi huyo mtu amefanya shirki. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba dua hiyo, kama annahu yad'u ala man istamala alwad'a li nafsi alqasd sabiq alla yatrukuhu Allahu fi rahatin wa itmi'nan, kama vile vile alivyomuombea yule mtu mwenye kutumia hivyo visheli vya baharini, Allah subhanahu wa ta'ala ampe kinyume na vile anavyotaka, kwamba Allah asimuache yeye kuwa katika raha, kuwa katika utulivu na amani, manake ataishi tu maisha ya hofu siku zote. Bal yuharriku alayhi kulla mu'dhin, bal Mtume sallallahu alaihi wasallam akaombea mtu huyo apatwe na kila chenye kuudhi, yani afikwe tu na maudhi na mabalaa, kwa sababu yameingia katika tiba ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha dua, na hii dua, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameomba dua hapa, mwenye kutumia hiyo hirizi Allah subhanahu wa ta'ala
Ni hizo mbili tu.
asitimize haja yake, na mwenye kutumia hizo sheli, hivyo visheli vya baharini, Allah subhanahu wa ta'ala asimpunguzie chochote katika yale anayoyatumia. Wa hadha dua yaqsud minhu at-tahdhiru min al-fi'li, na hii dua inakusudia ama imelenga kuweka tahadhari juu ya hiki kitendo, kufanya hiki kitendo, kutumia hirizi ama kutumia chochote katika hivyo kwa lengo la kumkinga yeye na mabalaa, ama kwa lengo la kumsaidia, ama kwa lengo la kumletea manfaa. Hii ikawa ni dua kwamba huyo mtu asiyapate hayo. Kama yeye anataka amani kupitia hivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala ampe hofu. Kama yeye anataka manfaa, Allah subhanahu wa ta'ala ampe madhara. Ndivyo alivyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala atamma Allahu lah, Allah subhanahu wa ta'ala asitimize aliyo anayokusudia. Na hii ikiwa kwa lengo la atahdhiru min alfi'l, kuleta nini?
Moja hawa wamepata. Nilikuwa sijui kama ni
Tahadhari, kuweka tahadhari juu ya hicho kitendo ambacho kinafanyika. Kama annahu yukhbiru sallallahu alayhi wasallam, kama vile yeye anavyotoa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi athani, katika hadithi ya pili, anna hadha al'amala shirkun billah, kwamba ya hiki kitendo ni shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani watu wanaingia katika shirki moja kwa moja katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, na kama tulivyosoma siku ya jana juu ya mtu kutumia hivi vitu, ima ni katika herizi hii ama ni katika bangili ama ni katika chochote kile, akatumia katika mwili wake kwa lengo la kumkinga ama kumtibia ama kumsaidia na maradhi.
Tungeweka dua sina na yeye aje. Lakini hata si Kila imeleta James Muli.
Shirki iliyokusudiwa hapa, anasema al-Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah, itakuwa ni shirki kubwa, shirkul akbar, in i'taqada anna hadhihi al-ashya tanfa'u au tadurru bidhatiha, itakuwa ni shirki kubwa moja kwa moja, yani shirki kubwa na anatoka kabisa katika Uislamu, ikiwa ataitakidi kwamba hivi vitu kwa dhati yake, hivi vitu vinaleta madhara, hivi vitu vinaniletea mimi manufaa, hivi vitu mimi ndio kinga yangu, yani moja kwa moja kwa dhati yake, huyu mtu atakuwa amefanya shirki kubwa ambayo shirki yenye kumtoa katika mila. Lakini itakuwa ni shirki ndogo in i'taqada annaha sababun, akiwa na itikadi kwamba hii ni sababu ya kunisaidia, hiyo itakuwa ni shirki ndogo, kwa sababu atakuwa ametafuta sababu ambayo si sahihi. Sababu sahihi ipo ya kumsaidia mtu ama ya kumkinga mtu, lakini akiona kwamba hii ndio moja kwa moja inaweza mimi kunisaidia, ama mimi nimechanjiwa, ama mimi kadha wa kadha katika mambo mengineyo, akiwa anaitakidi hivi moja kwa moja kwa dhati yake, huyu mtu ameingia katika shiriki kubwa ambayo inamtoa katika Uislamu. Lakini ikiwa ataona hivi ni sababu ya kunisaidia, itakuwa hii ni shirki ndogo, na zote ni mbaya. Hakuna wafadhali, yani hakuna wafadhali wa shirki kubwa na hakuna wafadhali wa shirki ndogo. Mtu akasema ah, basi ni kumbe ni shirki ndogo, afadhali. Hakuna wafadhali, zote hizi ni shirki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an, Mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe na chochote. Shay'an, hapa hii shay'an ni nakira. Nakira kwa wale wa lugha, tukisema nakira manake fi siyaq nahi tufidu al-umum. Hii nakira imekuja yani shirki ya aina yoyote ile msimshirikishe Allah, ima ni shirki ndogo ama ni shirki kubwa ama ni shirki kidogo ama ni shirki nyingi, shirki ya aina yoyote usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alhadithaini lilbab, munasab wa hadithi hizi mbili katika huu mlango. Kuna munasab gani wa hadithi hizi mbili katika huu mlango? Mlango unaosema mina shirki, ni katika shirki mtu kufunga ama mtu kuvaa mabangili ama mtu kufunga uzi ama mfano wa hayo kwa lengo la kumkinga, kumsaidia, kumtibia na chochote. Kuna munasab gani wa hizi hadithi? Anna fihima, ama kwa hakika hizi hadithi mbili zote, kuanzia hii ya kwanza ambayo Mtume akimwombea dua huyu mtu mwenye kufanya hivi, na hadithi ya pili kwamba ni ushirikina mwenye kutumia hirizi. Munasab anna fihima dalalatan ala tahrimi ta'liqi tamaim walwad'i wa i'tibarihi shirkan, hakika ndani yake kuna dalili, ndani ya hizi hadithi kuna dalili juu ya maharamisho, manake ni haramu mtu kutumia hirizi ama kutumia hizo sheli, hivyo visheli vya baharini, na kunazingatiwa ndani yake kwamba mtu mwenye kutumia hivyo vitu kwa lengo la kumsaidia ama kumkinga ni shirki, yuamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lima yaqumu biqalbi almualliqi laha min al-i'timadi ala ghairi llah, kwa sababu yale anayosimama nayo yule mwenye kufanya hivyo, yule mwenye kutundika hivyo vitu, kwa sababu yeye huwa akategemea hivyo vitu kinyume na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu wafaa wamtegemee nani, ndugu zangu? Wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ile aya ambayo tulikuwa nayo jana, ile aya ambayo tulikuwa nayo jana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiambiwa na Allah, hebu waulize hao mushrikun, hao vitu hivyo ambavyo wanaviomba, ma tad'una qul afara'aytum ma tad'una min dunillah, muonaje? Hebu niambieni hivyo vitu ambavyo nyinyi mnavyoviomba, hivyo vitu ambavyo nyinyi mnavyovitegemea, hivyo vitu ambavyo nyinyi mnavyoviona vinaweza kuwasaidieni, mkaviomba, mkavitegemea, mkaviabudu, min dunillah, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu niambieni hivyo, in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atanitakia mimi nipatwe na madhara, je, vinaweza kunisaidia na hayo madhara mimi? Au aradani birahmati hal hunna mumsikatu rahmati, au Allah subhanahu wa ta'ala akanitakia mimi nipatwe na rahma, nipatwe na khair, je, vinaweza kunizuilia hiyo khair? Haviwezi, haviwezi. Bimaana haviwezi kufanya hayo yote hayo, haviwezi. La yaqdiru ala dhalik, la taqdiru ala dhalik, haviwezi kufanya hayo. Kwa kuwa haviwezi, cha kufanya nini? Qul hasbi Allah, sema hivi hasbi Allah, ay Allahu kafini wa kafi man tawakkala alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayenitosheleza mimi. Hakuna cha hirizi, hakuna sijui cha kufanya chochote, hakuna cha kutafuta chochote. Allah kafini, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayenitosha mimi. Qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala wategemee wenye kutegemea. Waman yatawakkal ala Allah, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na yule mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi afahamu Allah subhanahu wa ta'ala humtosheleza,
Elewa. Wewe ndio ulikuwa unataka hiyo sensa?
wala si katika kutegemea hirizi, wala si katika kutegemea mabangili eti mtu avae ama ushanga ama uzi ama chochote kile, eti hivi vinaweza kunikinga mimi, ama hivi vinaweza kuniondoshea mimi madhara niliyokuwa nayo, ama hivi vinaweza kuniletea kadha wa kadha katika manfaa, katika kunikinga na mabala.
Sema nabeba 15 minutes. Kuletea huko kwa garage ama ngoja. Mlama.
La, mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mwenye uwezo wa kuondosha hayo, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kuyaleta hayo.
Ah, ishaoda. Hapo ngoja ngoja.
Na yote mwenye kutumia vitu hivyo Basi afahamu yuwamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na dhambi la shirki. Tulishasoma huko nyuma ubaya wa shirki, tuliona ubaya wake na tukaona Muislamu kama Muislamu yatakikana awe mbali na shirki, na pia vile vile asiwe mbali tu, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amuweke mbali na shirki, kama walivyokuwa wakiomba mitume na manabii alayhim salatu wassalam, akiwemo Nabiyullahi Ibrahim. Tuliona huko nyuma Ibrahim alimuomba dua Allah, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Rabbi, nakuomba niweke mbali mimi na familia yangu katika kuabudia masanamu, katika kuabudia kitu kingine asiyekuwa wewe Allah, niweke mbali mimi na familia yangu. Kwa hivyo pia vile vile tumuombeni Allah tuweke mbali na hili dhambi la shirki. Ma yustafadu min alhadithain, faida tunazipata katika hizi hadithi mbili. Faida ya kwanza, anna ta'liqa tamaimi walwada' min ashirki, hakika mtu kutundika hirizi na kutumia hirizi na hivyo visheli vya baharini, min ashirki, ni katika shirki, yomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Alternate ama
Ima yaweza kuwa ni shirki kubwa ama yaweza kuwa ni shirki ndogo kama nilivyoeleza. Faida ya pili, anna man i'tamada ala ghairi llahi amalahu Allahu binqiyadi qasdihi, hakika yule mwenye kutegemea, yule mwenye kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala,
yako ni ordinary ama ni old model?
yani akaamua kumtegemea ama kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika maradhi ama katika mabalaa, mitihani aliyokuwa nayo, basi amalahu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala ataamiliana naye binqiyadi qasdihi, kwa kinyume ya makusudio yake aliyokuwa nayo. Ndio kama dua aliyoomba Mtume, man allaqa tamimatan fala atamma Allahu lah, yule atakayetundika hiyo hirizi basi Allah subhanahu wa ta'ala asimtimizie haja zake. Manake Allah aende kinyume. Kama yeye anatumia hirizi kwa lengo la kumletea manufaa, basi iwe kinyume chake. Kama yeye anatumia hirizi kwa lengo la kumkinga na kumlinda, basi iwe kinyume chake. Ndivyo ilivyokuwa. Yani akiona kwamba kuna kitu ambacho kinamuondolea madhara, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamletea hayo madhara, kwa sababu ameona kuna kitu kingine kinachomkinga na madhara kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala.
Brush pia unauza?
Basi gani? Option.
Sisi Waislamu yafaa tujikinge kama tulivyofundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika nyiradi nyingi, katika adhkari nyingi, katika dua nyingi. Moja katika hizo ni ile aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul, Mtume sallallahu alaihi wasallam tena alikuwa akitufundisha akisema, sema ama akimwambia mtu fanya hivi, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu kutokamana na shari yoyote ile. Maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotumia kutokamana na shari aliyoiumba. Kuwakinga pia watoto wetu katika kuwafanyia adhkar, kuwafanyia dua hizi ambazo zimethibiti, na wala sio katika kuwavalisha mavitu, kuwajaza mavitu ambayo tunaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya tatu, addu'a ala man allaqa at-tamaim walwad'a bima yafutu alayhi maqsuduhu wa yaqisu alayhim muraduhu. Dua, kumekuwa na maapizo hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba dua. Kaomba dua nani? Kumwombea yule ambaye anatumia hiyo irizi ama hivyo vitu hivyo vya baharini kwa yale ambayo anayatarajia ayakose, yale malengo ambayo anayatarajia kuyapata kwa kutumia hivyo hirizi, mambo mengine. Mtume akaomba dua mtu huyu ya hayo malengo yasitimie kwake, ayakose, na pia vile vile apate kinyume cha yale malengo yake ambayo anayatarajia kutokamana na yeye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, asiyapate hayo anayoyataka. Hii ni dua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Pia vile vile Mtume akasema kutumia hivyo ni katika shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Akachana na
Na tunamalizia katika hadithi ya mwisho, hadithi kutoka kwa
hiyo makompyuta ndio alileta hii mambo.
Ibn Abi Hatim
Yupo
an Hudhaifa radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hatim, kutoka kwa Hudhaifa, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwaendee wote, anasema annahu raa rajulan, huyu
juzi alikuwa hapa ndio alileta hii mambo. Hii ni 700. Hii nayo angalia hii gari ameenda kugurumisha, amepata kofi hapo chini, pia amepiga picha mkofi hapo. Hapo mlango.
Hudhaifa huwa ibn al-Yaman al-Absi halifu al-Ansar sahabiyun jalilun min as-sabiqin al-awwalin, katika sahabiyun jalil huyu, tena wale ambao ni katika sabiqin wal awwalin, wa mwanzo kabisa, wa mwanzo mwanzo kabisa katika kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhu.
Yaani hawa mbona wakiona kitu tu tayari wamekuja wapate waone hiyo
Hudhaifa huyu imekuja athar ya kwamba yeye alimuona, huyu ni sahaba, alimuona mtu annahu raa rajulan fi yadihi. Hudhaifa radiyallahu anhu alimuona mtu ambaye katika mkono wake fi yadihi khaytun min alhumma, alimuona mtu akiwa na katika mkono wake amefunga uzi, funga uzi, tena ule uzi ameufunga mkononi mwake, min alhumma, eti yule mtu anajikinga kutokamana na homa ama maradhi ama chochote kile, ugonjwa.
tena 150.
Sahaba huyu Hudhaifa alipomuona yule mtu amejifunga, moja kwa moja faqata'ahu, akaenda pale akaukata ule uzi. Kaenda pale yule mtu kajifunga kwenye mkono, kaukata ule uzi hapo hapo. Watala qaulahu ta'ala, kisha akasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, na wengi katika watu hawakumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ila na wao ni washirikina.
Oh,
Maanake wapo katika waumini ambao wao ni waumini, ukiwaona wana sura ya imani, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna shirki wako nazo wanazifanya, na huu ni msiba wa leo. Utamwona mtu mashaallah msikitini sala tano, khams salawat, sala tano, kama ni mwezi wa Ramadhani wafunga, mpaka watu wanakwenda haji, mpaka na mengineyo makubwa zaidi ya hayo, lakini kuna jambo analitegemea huku kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala.
yako ya kuchoma.
Kuna ibada anafanya mathalan, ima ni kuabudu kaburi, ama ni kwenda kuomba kwenye mizimu na miti, ama ni chochote kile. Kuna kahirizi anatembea nako, kuna kitu amejifunga, na ukimwangalia huyu ni mu'min, yani anaswali, anafunga, anafanya khairat, lakini ako na shirki anayoifanya.
Piga hiyo simu.
Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Na hii aliisoma hii watala ay qaraa al-ayata mustadillan biha ala inkari ma raa, alisoma hii aya ikiwa ni kutoa dalili ya kuchukia ama kutoa dalili ya kukemea na kukataza kile alichokiona. Maanake yule mtu amefunga nini? Amefunga uzi min alhumma
Nitaitengenezea kwa akija mwambie
lilwiqayati min alhumma fala tusibuhu bizamihi, yani yeye akawa anadai, anaweka madai kwamba yeye amefunga ule uzi katika mkono wake kwa lengo la
nitakupigia.
Si ndio nimefunga yule.
kumsaidia na nini, kumkinga na homa, yani fala tusibuhu, ile maradhi yasimpate, yani kama vile amefunga ile uzi kama ndiyo kinga yake yeye ya kumkinga.
Kwani kisa nini?
Hudhaifa akaenda akakata ile uzi pale mkononi, yani kama wewe ndio umefunga kwa ajili hii, yani umefunga eti ili kulinde na homa, kaenda akakata.
Mshirikina akarekebishika.
Baada ya kukata, kisha akasoma hii aya ikiwa ni dalili ya hili ulilolifanya shirki. Watala qaulahu ta'ala, akasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, na hawakuamini wengi katika watu waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wahum mushrikun, nao wapo washirikina wanaofanya shirki, wanafanya shirki. Manake mtu aweza kuwa amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, waumini kabisa, umuona huyu aingia msikitini na kadha wa kadha katika ibadati siwezi fanya, lakini bado akawa ako na shirki, yomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, maana al-athar Ijmalan, maana ya athari hii iliyothibiti ya moja kwa moja, athari hii anasema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, anna Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu absara rajulan qad rabata fi 'udhihi khaytan yattaqi bihi marad al-hamma. Hakika Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu alimuona mtu ambaye amefunga katika mkono wake.
Sasa si ni wewe ama ni mzee? Eh. Mimi niambia ule mwingine
Hapa imekuja fi khudhihi, mkono wake kwa juu hapa kwenye msuli hapa, kama unaenda kwenye bega hapa kwa juu katikati hapa, amefunga hapo, amefunga likamba hapo, liuzi amelifunga hapo.
Ngoja, yule Fawaz alinifuata akaambiwa tena kuja kufuata wewe. Mwingine. Jana mchanganye. Eh?
Tena yattaqi bihi marad alhamma, akiwa anaitakidi kwamba lile uzi alilolifunga hapa mkononi linamuhifadhi yeye ama linamlinda yeye, linamkinga na maradhi, homa ama maradhi yoyote yale.
Yule jamaa mwingine Pigie tu.
Basi Hudhaifa ibn al-Yaman baada ya kumuona huyu faazalahu anhu munkaran fa'alahu hadha, pale pale Hudhaifa ibn al-Yaman akaenda moja kwa moja akalitoa lile liuzi, akalikata lile liuzi pale, ikiwa ni kemeo kwa kile kitendo huyu mtu alichokifanya. Kaenda akatoa lile liuzi pale, na sio kutoa tu, wastadalla bil aya allati akhbara Allahu fiha, kisha akatoa dalili kwa aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametoa habari ndani ya aya hiyo, anna almushrikina yajma'una baina al-iqrar bi tauhid ar-rububiyyah wash-shirki fi al-ibada. Hii dalili Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari ndani yake kwamba mushrikuna wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wanakusanya ndani yake baina ya kukiri, wanakiri at-tauhid ar-rububiyya, lakini hawaitakidi ama hawakubali at-tauhid al-uluhiyya.
Yule jamaa mwingine
Ndio maana wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hili. Yani wao wanakubali at-tauhid ar-rububiyya, wanakubali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo muumbaji, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anaendesha ulimwengu na vyote vilivyomo, lakini wakija katika ibada wanaelekeza ibada zao kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, katika surati Yusuf aya 106. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anaweka wazi na anatoa habari kwamba mushrikun wanachanganya ama wanakusanya baina ya kukubali tauhid rububiyya, lakini wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake.
Tua tu
Na hii ndio waliokuwa nao hata mushrikuna katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah. Ukiwauliza washirikina, hata wale wasiomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwauliza nani ambaye ameumba usiku na mchana, nani ambaye anapitisha,
Kuna haya hapa hebu ongea na yeye.
nani ambaye ameumba usiku na mchana, ni nani ambaye anaendesha jua na mwezi, wao wenyewe watakiri na kukujibu kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ili nimalizie ile utaneta nyingine
Yani hii mushrikuna walikuwa nayo, walikuwa wanakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo muumbaji aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba jua na mwezi, anaendesha usiku na mchana, lakini katika ibada wakimuelekezea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo ndivyo tunavyoona hata mushrikuna wa leo wanakubali hayo yote, lakini wanaelekeza ibada zao kwa asiyekuwa Allah, imani katika kutabaruk katika makaburi, ama wanatumia, ndo hii tunavyoona wanatumia hizi tamaim ama wada, hizi mahirizi ama hivyo vitu vya baharini
Sana kuja huko ambaye ofisini. Kuna kibarua ndio toe gwaheri.
katika kuwakinga wao ama kuwasaidia wao, na wakivitegemea kwamba hivi vinaweza mimi kunisaidia, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hii ni shirki kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Hudhaifa ibn al-Yaman akatoa ile uzi aliyokuwa huyu mtu amevaa katika mkono wake, kisha akamwambia kabisa kwa aya, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wengi katika watu hawakumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ila wako na shirki wanaifanya.
Kuonesha kwamba hiki ambacho wewe umekifanya ni shirki, umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha kujifunga funga mauzi katika mkono wako eti useme inakukinga wewe na maradhi ama inakusaidia, inakulinda. La, hii ni shirki, unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Maana zile gari
Anasema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah katika munasab wa athar katika huu mlango, anna fihi i'tibara lubsu al-khayt lidaf'i al-marad shirkan yajibu inkaruhu.
ndio hata kama
Ndani ya hii athar
yaani zile gari zina
kunaonekaniwa kwamba ndani yake kuna watu kuzingatiwa ama kuzingatia juu ya huku kuvaa uzi kwa lengo la mtu kujikinga na maradhi, kuvaa uzi ama chochote kile kwa lengo yeye kinamkinga yeye na maradhi ama kinamsaidia yeye, kinamtibu yeye, shirkan, shirki, yajibu inkaruhu, ni lazima na ni wajib kuikemea,
jana akamwambia bana enda ujue mimi kuja nipeleke, akasema sawa.
ni wajibu kuikemea, hasa ukimuona Muislamu yuko nayo hiyo. Umeenda mahali umemkuta mama kamfunga mtoto wake, kwanza uliza, hii ni kwa ajili ya nini? Utasikia tu mwenyewe, hii inamkinga na macho, si unajua macho ya watu mabaya, mwambie hii ni shirki, hadha shirki. Lakini inamkinga. Zipo kinga tumewekewa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakinga wajukuu zake Hasan na Hussein, alikuwa akisoma dua uradi katika mikono yake, uidhuhuma billahi minash shaitani rajim, uidhuhuma bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Kisha akipuliza katika mikono yake akiwapaka Hasan na Hussein wakiwa ni wadogo. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio eti kuwafunga mahirizi mikononi, katoto kadogo na kakuta kamepakwa wanja, kametaswa wanja huku machoni, sijui kwenye mashavu, kwenye kope hizi, kamekaa kama katoto ka kiganga. Nini? Macho ya watu, si unajua macho ya watu kidogo, nani watu wana kwa ukimpaka wanja ndo nini? Inamkinga na kijicho. Kwa mafundisho ya nani? Eti mtu ukimpaka wanja mtoto mdogo kamejazwa wanja huku kila mahali. Wallahi unakutana katoto mpaka unashtuka, haka ni kamtu au ni kamdoli? Tena kenyewe namkinga na Allahu musta'an. Kinga zipo ambazo tumefundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Watu wazitumie hizo katika kujikinga wao ama kuwalinda watoto wao, na afahamu akitumia kitu kingine, imani katika hirizi ama uzi ama makamba.